Karibu ndugu mtazamaji wa TBC1 katika kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho dhima yake ni kukuelimisha ndugu mtazamaji, hususan mzalendo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu ya dhana pana ya uzalendo. Mtazamaji, kipindi cha leo kimerekodiwa kutoka katika viunga vya Chuo Kikuu cha Ushirika cha Moshi, chuo ambacho kina historia kubwa sana katika kutengeneza uchumi wa ushirika, katika kuona kwamba ushirika unakuwa na nafasi muhimu sana katika kubadilisha maisha ya Watanzania, hususan wale wa vipato vya chini, lakini wakulima, wafugaji na katika sekta kadhaa za kiuchumi, lakini ambao kwa hakika kwa mmoja mmoja hawawezi kubadilisha hali zao za maisha, lakini kupitia ushirika wanaweza wakabadilisha na kuboresha kabisa hali zao za maisha. Chuo hiki ambacho kilijengwa kwa usaidizi wa serikali ya Uswidi au Sweden mwaka 1963 kina historia kubwa sana katika kusimamisha au kuimarisha utendaji wa sekta ya ushirika. Mtazamaji, kwa hakika leo nina bahati kubwa sana, na hata wewe mtazamaji una bahati kubwa sana kwa sababu nakwenda kumleta hapa nguli wa ushirika, lakini mtu ambaye katumia ujana wake wote kushiriki katika ujenzi wa ushirika, hasa hasa kwa kunoa wataalamu, kufanya utafiti, lakini kushughulika katika kila aina ya kamati na shughuli mbalimbali za kiserikali kuona kwamba sekta ya ushirika inaweza kusimama na ikaweza kukidhi matarajio kwanza ya wanaushirika, lakini pia ya taifa letu pendwa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mgeni wangu si mwingine bali ni Profesa Faustin Bee ambaye yeye ni makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma kwa sasa, lakini ameanzia kazi ya ukufunzi hapa mwaka 1988 akiwa ni mkufunzi kwa maana ya tutor. Kipindi hicho chuo hiki cha ushirika cha Moshi kikijua kama Chuo cha Ushirika cha Moshi, Moshi Cooperative College, sio kama chuo kikuu cha ushirika kwa sasa hivi. Kwa hiyo Profesa Faustin Bee akiwa ni kijana kabisa, akiwa kamaliza shahada yake ya kwanza ya uchumi pale katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, alipangiwa kazi hapa na akaja mwaka wa 88 akawa ni mkufunzi katika chuo hiki. Lakini kutokana na juhudi zake na kujituma na kuupenda ushirika, mwaka 1991 alikwenda katika nchi ya Uholanzi, nchi ambayo ni kigogo katika sekta ya ushirika, pale katika taasisi moja iko The Hague kwa ajili ya kusomea kilimo pamoja na mambo ya fedha na uchumi kwa vijijini. Unaweza kaona ni ushirika huo huo. Lakini kana kwamba haitoshi, mwaka 93 baada ya kuwa amepata hayo masomo, alipanda ngazi sasa na kuwa mhadhiri, na kwa kipindi hicho sasa akawa anaongoza idara ambayo ilikuwa inahusika na mambo ya ushauri au consultants, kwa maana kwamba kama chuo kina majukumu matatu. Kwanza kabisa ni kutoa elimu, lakini pili ni kufanya utafiti, na tatu ni kutumia sasa maarifa pamoja na taaluma ambazo ziko chuoni kwa ajili ya kutoa ushauri wa kitaalamu. Kwa hiyo yeye akawa ni mkuu wa idara ambayo ilikuwa inatoa ushauri kuhusu mambo ya ushirika na mambo mengine ya uendeshaji kwa maana ya uchumi vijijini na fedha vijijini pamoja na kilimo. Lakini baadaye mwaka 2000 aliweza kupandishwa cheo sasa na kuwa mkurugenzi wa kurugenzi ya utafiti pamoja na ushauri. Hapo bado ni chuo cha ushirika cha Moshi, hakijabadilika kuwa chuo kikuu wala chuo kikuu kishiriki cha chuo kikuu cha Sokoine. Na mwaka 2004 katika juhudi za serikali kuona kwamba chuo hiki mchango wake unakuwa na nguvu zaidi na unapanda daraja, ndipo kiligeuzwa na kuwa chuo kikuu kishiriki kikitoa masomo ya ushirika pamoja na biashara, kikiwa kimeambatanishwa na chuo kikuu cha Sokoine. Kwa hiyo hapo, kwa wale ambao wanakumbuka, ilikuwa inajulikana kama MUCCoBS. Kwa hiyo yeye aliendelea kuwa hapa, na ilipofika mwaka 2007 aliweza kukamilisha masomo yake ya shahada ya uzamivu, kwa Kiingereza nasema kwamba PhD, kule katika nchi ya Afrika Kusini, akiwa kachukulia masomo ya kilimo pamoja na fedha vijijini. Unaweza ukaona bado ni ushirika huu, kwa sababu ushirika kwa hakika unajikita zaidi vijijini, hata mijini upo, lakini hasa ni kwenye kilimo pamoja na rural finance na maisha vijijini. Na mwaka 2009 kwa juhudi hizo, uzalendo wake na kujituma, mwaka 2009 aliweza kupanda ngazi akawa profesa mshiriki au associate professor, na mwaka 2010 akaweza kuteuliwa kuwa mkuu wa chuo kikuu kishiriki cha mambo ya ushirika na biashara ya chuo kikuu cha Sokoine, kwa maana hiyo kwamba ilikuwa inaitwa MUCCoBS. Kwa hiyo yeye alikuwa ni principal, chuo ambacho kwa hakika kwa kiasi kikubwa kinajitegemea katika mambo yake mengi, lakini kwa kuwa katika vipengele vya kitaaluma bado hakijaweza kukidhi vigezo kuwa chuo kikuu kamili, basi lazima kipate mahala pa kujiegemeza, na ndipo kikawa kiko chini ya chuo kikuu cha kilimo cha Sokoine. Lakini kimsingi ilikuwa ni swala tu la kiutawala, lakini bado MUCCoBS ilikuwa inajiendesha kila kitu yenyewe, lakini bado ilikuwa haijafikia mahala kwa kanuni za Wizara ya Elimu kuweza kufikia kuwa chuo kikuu kamili. Na mwaka 2014 Septemba, kutokana na juhudi zake na uzalendo wake, lakini kwa kuipenda sekta ya ushirika pamoja na maendeleo vijijini, aliweza kuwa profesa kamili na akiendelea kuwa mkuu wa chuo cha ushirika cha Moshi. Lakini wakati inaendelea huo utaratibu, kulikuwa na mchakato sasa wa kufanya kuwa chuo kikuu kamili, na ilipofika Septemba 2014, basi chuo kikuu kishiriki cha masomo ya biashara na ushirika cha Moshi kikaweza kuwa chuo kikuu kamili kama leo tunavyotamka kwamba Moshi Cooperative University, chuo kikuu cha ushirika cha Moshi. Kwa hiyo huyu licha ya kulelewa na chuo hiki, akifika hapa kama vile akiwa ni mkufunzi, lakini alikwenda ngazi kapanda na chuo mpaka kikawa chuo kikuu kamili, na yeye ndio akawa makamu mkuu wa chuo cha kwanza cha ushirika Tanzania. Yeye pia akiwa ni makamu mkuu wa chuo wa kwanza katika chuo hiki, lakini baadaye kutokana na utendaji wake mzuri aliweza kuhamishiwa katika chuo kikuu cha Dodoma, na sasa anapofanya mahojiano naye hapa, yeye ni makamu mkuu wa chuo kikuu cha Dodoma, lakini amerejea nyumbani. Profesa, kwanza kabla ya kukaribisha kwenye kipindi, unajisikiaje kurejea hapa Muko?
Kwanza nikushukuru sana mtangazaji, na nasikia faraja kubwa sana kila mara ninapokuja Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, kwa sababu kama ulivyosema kwa usahihi tu, kwangu mimi hapa ndo nyumbani. Sehemu kubwa ya maisha yangu nimekulia hapa ujana, nimeanza familia yangu hapa, lakini vile vile nimefanya kazi na watu wengi hapa. Wengine niliowakuta wamestaafu, wengine wameajiriwa baada yangu. Tumeendelea kufanya nao kazi hadi serikali ilipoona ninafaa kwenda kufanya kazi mahali pengine kwa kunipeleka Chuo Kikuu cha Dodoma. Kwa hivi kwangu mimi hapa ni nyumbani na nafarijika sana na nimefurahi sana pia kushiriki kwenye kongamano hili na wadau kunitambua kwamba ninastahili kuwasilisha mada, lakini pia kushiriki katika mijadala inayoendelea kuhusu maendeleo ya ushirika.
Asante sana. Asante sana Profesa. Mtazamaji wa TBC1, kwa hakika unapaswa kujihisi kwamba wewe ni mwenye bahati leo hii kuweza kuwa na Profesa Bee katika kipindi hiki. Huyu ni nguli wa ushirika, lakini pia ni mzalendo ambaye uzalendo wake hauna maswali wala sio wa kujadili, ni moja kwa moja kutokana na rekodi yake. Fikiria, ametoka chuo kikuu cha Dar es Salaam akiwa na BA ya uchumi mwaka 1988, kafika hapa mpaka anakuja kuwa Vice Chancellor. Ungekuwa ni wewe au hata mimi, inawezekana baada ya miaka miwili angeweza kubadilisha kazi akaenda. Kipindi hicho kulikuwa na mashirika ya umma, kulikuwa na mahala ambapo kulikuwa na malipo mazuri zaidi, lakini alibakia hapa mpaka sasa alipofika cheo cha makamu mkuu wa chuo, na kutokana na uzalendo wake lakini umahiri wake katika uongozi, sasa amekabidhiwa chuo kikuu kikubwa kabisa katika nchi ya Tanzania, lakini pia kusini mwa jangwa la Sahara. Chuo Kikuu cha Dodoma ni moja ya vyuo vikuu vigogo kabisa ambacho Watanzania tunapaswa kujivunia. Profesa, twende sasa kwenye mada. Nataka tuangalie maeneo mawili. Ushirika huu tunaouona ulianza Tanzania mwaka 1925 hapa katika mji wa Moshi, na ulikwenda na ngazi kubwa sana mpaka sekta ya ushirika Tanzania ndio ikawa namba 1 Afrika. Hiyo ni historia. Baadaye kulitokea shida, kukatokea mabadiliko, lakini ukarejeshwa tena mwaka 1984. Lakini baada ya kurejeshwa kulikuwa na shida kutokana na sera na sheria pamoja na maombwe ambayo yalikuwepo, watu wakatumia kuvuruga ushirika. Wewe ni nguli wa ushirika, tuanzie hapo mwaka 1984 baada ya ushirika kufutwa miaka ya 70 umerejeshwa. Unadhani kuna jambo gani ambalo lilikuwa ni changamoto kwa serikali na kwa ushirika wenyewe kuweza kusimama na kutekeleza majukumu yake kama ilivyotarajiwa na wengi?
Kwanza niseme ushirika unayo nafasi kubwa sana katika maendeleo ya Watanzania, lakini pia maendeleo ya wananchi kokote duniani. Katika nchi ambako ushirika unafanya vizuri sana, Ni kutokana na wanachama, kwanza wanachama wenyewe kuelewa nafasi yao, lakini pia uwepo wa mazingira mazuri ya kisera, kisheria, ya uendeshaji na uanzishaji wa vyama vya ushirika. Sasa ni kweli ushirika ulianza siku nyingi Tanzania wakati wa ukoloni, na ulianzia katika maeneo ambayo yalikuwa na mazao ya kilimo zaidi, hasa yale ya biashara ya kahawa, pamba, tumbaku. Nadhani hayo ndio yalikuwa mazao makubwa ambako ushirika uliweza kushamiri vizuri. Sasa pamoja na juhudi hizo za wananchi wakati ule, lakini ambazo pia serikali za kikoloni ziliona zinafaa kwa sababu na wao walikuwa wanatafuta mazao kwa ajili ya kusindika kwenye viwanda vyao, na ushirika ulishiriki katika vita vya kupambana kupata uhuru. Pamoja na hayo yote, serikali bado iliona ushirika ni muhimu baada ya kupata uhuru, na juhudi ziliendelea za kutumia ushirika katika kuleta mabadiliko makubwa katika maendeleo vijijini, lakini pia hata mijini. Sasa unavyosema ni sahihi kabisa. Mabadiliko ya sera ndiyo yaliyosababisha ushirika wetu ukafutwa, ulivunjwa mwaka 76. Sasa na kipindi kile juhudi kubwa zilielekezwa katika maendeleo ya vijiji na vijiji vya ujamaa. Na kwa hivi mtazamo wa serikali kisera ulikuwa ni ule wa kujenga ujamaa. Na katika kujenga ujamaa pengine inawezekana hatukufanya vizuri. Tungeangalia pengine vyama vilivyokuwepo na kuviimarisha kwa kutazama mfumo wa ujamaa unaoweza kubibeba vyama vile vilivyokuwepo. Kwa sababu kimsingi ujamaa na ushirika haviachani sana. Unachozungumza ni umiliki wa njia kuu za uzalishaji na rasilimali. Na namna moja ya wananchi kushiriki katika kumiliki rasilimali ni kupitia ushirika. Kwa hiyo vijiji vya ujamaa vilichukua, bahati mbaya vilichukua nafasi ya ushirika. Kwa hiyo kati ya 76 mpaka 82 serikali ilipoona imefanya makosa ikaamua kurudisha ushirika, kulikuwa na hilo ombwe kwamba ushirika ulikwenda chini, mali za vyama vya ushirika zilipelekwa kwingineko na zingine ziliweza kurudi, zingine hazikuweza kurudi. Kwa baada ya ushirika kurudi kwa sheria ya mwaka 82 na vyama vingi vikawa vimeandikishwa baada ya 82 hasa 84, ikawa ndio mwanzo wa ushirika katika mazingira mengine mapya. Sasa mazingira hayo mapya hayakudumu. Wakati ushirika umeanza tu kwa awamu hiyo ya pili, ulikutana na mabadiliko ya uchumi wa soko ambao ulitokana na mabadiliko ya sera katika uchumi katika nchi yetu, liberalized economy. Kwa hiyo uliingia wakati mashindano ni makubwa katika soko, na sekta binafsi inashiriki na imepewa nafasi ya kushiriki katika kuleta maendeleo katika nchi yetu. Kwa hiyo katika ununuzi wa mazao ambako vyama vilikuwa vingi, ushindani ulikuwa mkubwa. Kampuni binafsi zilikuwa zinanunua mazao na ushirika ulikuwa unakusanya mazao. Na hapa labda nisisitize tafsiri ya cooperative marketing. Nadhani hii hapa ndio mahali ambapo tunafanya kosa. Mara nyingi utasikia watu wakisema vyama vya ushirika vinakopa mazao. Vyama vya ushirika havikopi mazao. Lakini bahati mbaya sana linalotokea hapa ni kwamba wanachama wenyewe hawaelewi vizuri maana ya uuzaji mazao kiushirika, lakini pia na wadau wengine. Kwa hiyo ukiwaunganisha wote kwa pamoja na kusema kwamba hili hali wakulima wanakopwa mazao, basi utaona kweli wanakopwa. Lakini kimsingi cooperative marketing maana yake ni sisi tulio wanachama tunakusanya mazao yetu, tunatafuta soko iliyo nzuri na bei iliyo nzuri. Na mimi nashukuru sana kwamba katika mazingira ya sasa mabadiliko haya ambayo yanaendelea ya mazao ya stakabadhi ya ghalani kwa mazao mbalimbali inatupeleka vizuri kwenye tafsiri sahihi ya cooperative marketing, kwamba tunakusanya mazao yetu, tutauza pale ambapo bei ni nzuri na kwa mteja ambaye atatupa bei nzuri na masharti ambayo yanatufaa.
Na kwa kufanya hivyo wakulima watapata bei nzuri kutokana na mazao walionayo. Sasa hilo eneo la kwanza. Kwa hiyo ushindani uliotokea katika kipindi hicho cha miaka hiyo ya 80 kuelekea 90 mpaka 2000 ilisababisha vyama hivyo vipya ambavyo vimerudi kuingia katika ushindani. Eneo la kwanza hilo. Lakini eneo la pili ni management na utawala katika vyama hivi. Nina maana ya vyama kuajiri wataalamu walio wazuri, waadilifu na wenye weledi wa kuendesha biashara ya ushirika. Kwa vyama vingine viliajiri watu ambao hawakuwa na weledi, hawakuwa na uadilifu. Kwa hivyo ukatokea uwizi mkubwa katika vyama na kusababisha vyama vingi kupata hasara na wanachama kupoteza imani na ushirika wao. Kwa hiyo eneo la pili. Eneo la tatu ni uelewa wa wanachama. Uelewa wa wanachama pamoja na bodi zao haukuwa mzuri. Kwamba hii ni mali yao, hii ni taasisi yao ambayo wanapaswa kuimiliki, kuisimamia na kuiendesha. Sasa kidogo hilo ikasababisha pia wanachama pamoja na bodi kuwaachia management ambayo wameajiri kuendesha vyama na wakaviendesha walivyotaka na wakasababisha hasara. Sasa kwa sehemu kubwa hii ilipoteza imani ya wanachama kwa vyama vya ushirika. Na ndio maana ukakuta sura au image ya ushirika ikawa mbaya katika kipindi hicho kuelekea mwaka 2000. Kumbuka mwaka 2000 hayati Rais wa Jamhuri ya Muungano wakati ule Mheshimiwa Benjamin William Mkapa aliunda tume maalum ya kuchunguza matatizo ya vyama vya ushirika. Ilikuwa ikijulikana kama George Kahama Commission. Tume ile ilifanya kazi kubwa sana. Ilikuwa na wataalamu kutoka chuo chetu hapa na kutoka kwenye sekta ya ushirika. Walifanya kazi kubwa sana ya kuchambua matatizo ya vyama vya ushirika wakati ule. Sasa moja, Mheshimiwa marehemu Mheshimiwa Mkapa alichofanya ilikuwa ni kuanzisha wizara maalum ya ushirika, ikajulikana Wizara ya Ushirika na Masoko. Na wizara ile ilifanya kazi kubwa sana ya kufufua, kuimarisha na kuendeleza ushirika nchini. Sasa moja ya mabadiliko ambayo yalifanywa chini ya wizara ile ni kuanzishwa kwa sera kwa mara ya kwanza, sera ya maendeleo ya ushirika nchini mwaka 2002. Lakini pia kurejea sheria ya ushirika nchini ili kutoa mazingira mazuri. Lakini pamoja na maendeleo hayo ilianzishwa pia Cooperative Reform and Modernization Program ili kuleta mabadiliko hayo yanayotakiwa kuonekana katika maendeleo ya ushirika. Lakini mimi niseme wakati hayo yote ni mazuri na yalikuwa mema tu kwa wakati ule, nayo yalikuwa na mapungufu yake. Kwa sababu la kwanza, tumetengeneza sera. Sera ile tulipoitengeneza, sera ile ilikosa mkakati wa kuendeleza ushirika nchini, yani Cooperative Development Strategy, jambo ambalo mpaka leo ni changamoto. Nitaizungumzia baadaye kama moja ya hatua ambayo tunahitaji kuifanya ili kuona tuende mbele namna gani. Kwa hivyo tukawa na Cooperative Reform and Modernization, lakini haikuwa mbadala wa mkakati wa maendeleo ya ushirika nchini. Ilizungumzia zaidi mageuzi yaliyohitajika katika ushirika uliotokana na changamoto nilizozungumza hivi punde. Lakini wakati huo pia mazungumzo yaliendelea ya uwepo wa tume ya maendeleo ya ushirika, jambo ambalo liliendelea kuzungumzwa, lakini tunashukuru baadaye lilikuja kuanzishwa na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete wakati wa awamu ya serikali ya 4, na alifanyia kazi. Kwa sababu moja kubwa ya uwepo wa mapendekezo ya tume ya maendeleo ya ushirika ilikuwa ni kuona kuwa na tume ambayo ni huru, ambayo inajitegemea, lakini ambayo itaifanya ushirika usihame kutoka wizara moja kwenda nyingine kulingana na mabadiliko ya wizara zinazofanywa na serikali. Kwa sababu ilionekana huko nyuma wizara ya maendeleo ya ushirika ilikuwa na hama, na idara ya maendeleo ya ushirika ilikuwa na hama kutoka wizara moja kwenda nyingine kulingana na mabadiliko ya wizara zilizokuwa zikifanywa na serikali iliyoko madarakani. Kwa hiyo uwepo wa tume ukawa sahihi. Lakini kwangu mimi nakubali tunahitaji tume.
Tume ni jambo jema kabisa kwa sababu unakuwa na tume ambayo inaangalia mambo ya uhamasishaji, uandikishaji, lakini pia hata kufuta pale ambapo havifanyi vizuri.
Vema Profesa, tutakwenda hapo kwenye tume baadaye kidogo. Nataka nikurejeshe tu nyuma kidogo kwa lengo la kuona kwamba kitu gani kilifanyika na serikali katika sasa kufuta yale makosa ya mwaka 82 mara baada ya vyama vya ushirika kurejeshwa. Na Profesa utaniunga mkono, utakumbuka Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 85 wakati anastaafu alitamka katika kikao cha halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi akasema katika makosa ambayo serikali ya awamu ya kwanza ilifanya ilikuwa ni kufuta ushirika. Anasema kwamba hapakuwa na haja, ni makosa ambayo kwa hakika aliona kwamba yaliathiri sana maendeleo ya Tanzania pamoja na sekta ya ushirika. Na huu ni ungwana sana, mtu ukikosea ukakiri kwa kiwango cha rais inathibitisha namna gani ambayo baba wa taifa alikuwa ni mtu makini. Nataka turudi kwenye commission ya Sir George Kahama ambaye tunaweza kusema kama ni baba wa ushirika kwa Tanzania. Nini commission hii ilifanya? Ilipendekeza vitu gani na vile vitu kwa namna gani vimesaidia katika kuileta sekta ya ushirika sasa inasimama na kwa hakika tunaona kabisa kwamba inaanza kukidhi matarajio ya wanachama, lakini pia mategemeo ya serikali.
Kwanza kama nilivyosema, commission ile niligusia hivi punde, commission ile ilichambua na kuona changamoto ambazo zinakabili sekta ya ushirika nchini. Na katika uchambuzi ule iliwahoji au ilifanya mazungumzo na wadau mbalimbali kutoka maeneo tofauti tofauti katika nchi yetu. Lakini tunashukuru kwamba mapendekezo ya kamisheni ile yalichukuliwa na serikali. Na moja kubwa ambayo ilichukuliwa na serikali ni hii ya kuwa na wizara maalum kwa ajili ya maendeleo ya ushirika. Kazi ambayo serikali ilifanya na Mheshimiwa Rais wa awamu ya tatu wakati ule marehemu Benjamin Mkapa aliunda wizara kama nilivyosema, wizara ya ushirika na masoko. Na akamweka Mheshimiwa mwenyekiti wa tume hiyo marehemu George Kahama kuwa waziri. Sasa hiyo peke yake inatosha kuona jinsi ambavyo serikali imeridhika na mapendekezo na ikaona ni vizuri mapendekezo yale yasimamiwe na waliokuwa kwenye tume ile na kwa kumtwisha mzigo aliyekuwa mwenyekiti wa tume hiyo. Lakini nyingine ni hiyo ya uwepo wa tume ya maendeleo ya ushirika. Lakini hilo la hitaji la kurejea sheria na uanzishwaji wa sera. Yote haya ukiangalia yanalenga katika kutekeleza mapendekezo ya tume, na yote hayo yalifanyika chini ya wizara hiyo mpya iliyoundwa wakati huo. Na mimi nashukuru kwamba mabadiliko yaliyofanyika katika ngazi ya serikali kwa kutengeneza mazingira mazuri ya maendeleo ya ushirika yalitengeneza fursa kwa vyama vya ushirika kuanza upya. Lakini lingine ilikuwa ni ile ya kuruhusu vyama vya ushirika katika maeneo, katika sekta tofauti. Kumbuka huko nyuma tulikuwa na ushirika wa mazao zaidi, lakini ni katika kipindi hicho tulianza kuona ushirika katika maeneo mengine ukikua. Eneo la fedha kwa mfano, SACCOS, yani vyama vya ushirika vya akiba na mikopo vilianzishwa kwa wingi sana na vikaanzisha Apex yao ambayo ilikuwepo lakini ilifufuliwa na ndio ambayo tunaiona mpaka leo hivi SCCULT. Lakini maeneo mengine nayo yaliona umuhimu wa kuanzisha vyama. Lakini lingine ambalo lilitokea kwenye mabadiliko yale ni kutambua makundi madogo madogo ambayo yalikuwa yanaitwa pre-cooperative groups. Uwepo wa associations wa vikundi kama namna moja ya kuviimarisha ili hatimaye vianzishe ushirika ulio imara. Kwa hiyo kutambua uwepo wa vikundi na namna ya kuimarisha na kusaidiwa katika uimarishaji huo na Tume ya Maendeleo ya Ushirika au Idara ya Maendeleo ya Ushirika wakati ule ilikuwa ni hatua nyingine muhimu ambayo serikali ilichukua. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu hayo yale yaliyopendekezwa na tume ile serikali ilifanyia kazi kwa kiasi kikubwa.
Asante sana Prof. Eneo jingine ambalo ningependa sasa tuliangalie natokana na hiyo hiyo ripoti ya Sir George Kahama ilikuwa ni swala la mabadiliko katika sekta ya ushirika pamoja na kuisasisha. Kwa Kiingereza nasema kwamba cooperative reform and modernization. Hili lilifanyikaje na kama lilifanyika kwa sasa kuna mapengo gani ambayo yanahitaji kuzibwa ili ushirika uweze kwenda katika kasi ambayo ni ya matarajio ya wanaushirika na matarajio ya taifa letu?
Kwanza kama nilivyosema pale mwanzo, sera ya maendeleo ya ushirika mwaka 2002 iliandaliwa na ikapitishwa. Sasa sera ile ili iweze kutengenezwa kama nilivyosema, ilihitaji mkakati wa maendeleo ya ushirika. Lakini mkakati ule haukuandaliwa, badala yake iliandaliwa a Cooperative Reform and Modernization Program, ambayo haikuwa mbaya kwa sababu ile ilikuwa 2005 mpaka 2015 na ilikuwa kipindi cha miaka 5. Sasa lengo kubwa ilikuwa ni kuona namna gani vyama vilivyokuwa kwenye matatizo vinaweza vikafufuliwa, vikaendelezwa na kuimarishwa, ambayo ilikuwa ni jambo jema kwa sababu ukiwa kwenye matatizo unatafuta namna ya kuvinyanyua. Kwa hiyo kwa mtazamo wa kipindi kile jambo hili lilikuwa sawa. Na kwa hivi tume wakati ule idara ya maendeleo ya ushirika chini ya wizara ilifanya kazi kubwa sana. Kwanza kusimamia upatikanaji wa viongozi katika bodi mbali mbali za vyama vya ushirika. Kwa hiyo ndio ikaingia swala la upekuzi, kuwapekua ili kujua uadilifu wa wale wanaogombea. Lakini la pili ilikuwa ni kutenganisha kofia, kwa sababu huko nyuma kulikuwa na watu ambao walikuwa wanachukua kofia ya kisiasa, ni mwanasiasa au mwenyekiti wa chama au mheshimiwa mahali fulani au mheshimiwa diwani, anakuwa pia na kofia nyingine kwenye chama cha ushirika. Kwa hiyo anatumia chama cha ushirika kama sehemu ya kupandia na kama sehemu pengine ya kujikinga na yale ambayo anayafanya kwenye chama cha ushirika. Kwa hivi serikali iliona umuhimu wa kutenganisha kofia hizo mbili. Mtu akiwa kwenye siasa basi asiwe kwenye uongozi wa chama cha ushirika. Akiwa kwenye uongozi wa chama cha ushirika basi abaki huko huko na afanye kazi ili iwe rahisi kuwasimamia. Kwa hiyo hili nalo lilifanyika. Lakini lingine, ingawaje haikwenda mbali sana, ilikuwa ni kuwapata watendaji wazuri kwenye vyama vya ushirika, watakaosimamia uendeshaji wa vyama hivi kibiashara, lakini kwa weledi ule unaotakiwa wa kusimamia na kuongoza biashara. Bahati mbaya hili halikufanikiwa sana kwa sababu ndio hali ambayo imepelekea baadhi ya vyama vyetu kutokufanya vizuri, na ndio changamoto ambazo tunaziona ya madeni, ya ubadhirifu ambao uliendelea kuwepo baadaye. Kwa hiyo kimsingi kwangu mimi ya Corporate Reform and Modernization ilikuwa ni hatua moja nzuri, lakini ilipungukiwa na kutokuwa na mpango wa utekelezaji, yani Cooperative Development Strategy. Ilifanya reform, ilizungumzia modernization, lakini haikutengeneza mpango mahususi wa maendeleo ya ushirika katika kutekeleza sera ile kwa mapana yake.
Je, sasa katika mazingira kama hayo kuna chochote ambacho kinaweza kikafanyika sasa kuweza kurekebisha hili ombwe ambalo limetokana na hali ilivyokuwa miaka ya nyuma kule?
Kwangu mimi kwa mtazamo wa sasa kuna mambo kadhaa ambayo yanahitaji yafanyike. La kwanza, kuna mabadiliko makubwa sana ambayo yametokea tangu mwaka 2013 sheria ya ushirika ilivyorejewa. Lakini pia tangu kuanzishwa kwa sera ya maendeleo ya ushirika mwaka 2002. Hasa mabadiliko haya na matamanio ya Watanzania na matamanio ya serikali yao na wadau wengine wa maendeleo yanahitaji au yanalazimisha kurejewa kwa sera. Kwanza, sera ya maendeleo ya ushirika nchini kwangu mimi inahitaji irejewe, na irejewe comprehensively ili iweze kuchukua yale yote ambayo yanatakiwa yatekelezwe katika ushirika wa sasa. Lakini la pili, ukisharejea sera tunahitaji pia kuangalia kama kuna mapungufu na ambayo nadhani naona yapo kwenye sheria ya ushirika ya mwaka 2013. Sheria hii irejewe. Ikirejewa kwa mtazamo huo wa sera, ikirejewa iambatane sasa na uandaaji wa mpango mkakati, mpango wa maendeleo ya ushirika nchini. Mpango huo uoneshe bayana nafasi ya kila mdau katika maendeleo ya ushirika. Chuo chetu, Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, katika nafasi ya utafiti, ubunifu na ufundishaji, lakini pia vyama vyetu vya ushirika vya aina tofauti tofauti, lakini pia tume yetu ya maendeleo ya ushirika kwa kuiwakilisha serikali, lakini pia kwa ujumla serikali kutengeneza mazingira na hata kulinda vyama vyetu kutokana na biashara Ya ushindani inayofanywa na wadau wengine kutoka nje. Ni jambo jema kwa sababu nchi zingine wanalinda vya kwao, na sisi nadhani tunahitaji ulinzi wa serikali yetu kulinda. Kwa mfano, chukua tu mfano wa soko la maziwa. Tunayo maziwa ya kutosha, lakini hayasindikwi vya kutosha na kupatikana kila mahali. Sasa namna nyingine ni kuweka kodi ya kutosha kwa maziwa yanayotoka nje. Usizuie kuja yaje, lakini weka bei ya juu ili mtu atakayenunua hayo, atakayependa kununua hayo ya nje anunue kwa bei ya juu, lakini ya nchini yauzwe kwa bei nafuu. Na hapa ndio mahali ambapo vyama vya ushirika vinaweza kufanya vizuri. Lakini pia kwenye mazao mengine ya chakula, tunazungumza mafuta kwa mfano. Umesikia hivi karibuni uhaba wa mafuta. Kwa nini vyama vyetu vya ushirika visiende kwenye usindikaji wa mbegu ili tuweze kupata mafuta kwa ajili ya kutumia hapa nchini na kuweka bei au tozo kubwa ya kodi kwa mafuta yanayoagizwa nje ya nchi? Kwa hivi kwangu mimi, ukitengeneza mkakati wa maendeleo ya ushirika na kutoa na kuainisha nafasi ya kila mdau, tunaweza tukawa na mabadiliko makubwa ya ushirika. Lakini la tatu kwangu mimi naiangalia, tunahitaji mabadiliko katika tume yetu ya maendeleo ya ushirika. Kama nilivyosema pale mwanzo, tume hii ilianzishwa na ilikuwa jambo jema. Ushirika sasa hivi tunapozungumza unazungumzia sekta zote za uchumi katika nchi. Sekta hizi ziko chini ya wizara tofauti tofauti. Sasa bado ushirika wetu kwa maana ya usimamizi wake, Tume ya Maendeleo ya Ushirika imebaki chini ya Wizara ya Kilimo. Mimi mtazamo wangu, tume hii ihamishiwe ofisi ya Waziri Mkuu ili iwe rahisi kusimamia sekta zote zinazopatikana hapa nchini ambako ushirika unaweza ukaanzishwa. Lakini pia ningeenda mbali kidogo. Chini ya Waziri Mkuu kuna baraza la uwezeshaji wananchi kiuchumi. Mimi ningefikiri ushirika ndio njia pekee hapa kwetu ya kumwezesha mwananchi kiuchumi. Ikipendeza, baraza ile iunganishwe iwe sehemu au kurugenzi chini ya Tume ya Maendeleo ya Ushirika. Uwe na mkurugenzi ambaye anasimamia uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, halafu unakuwa na wakurugenzi wengine ambao watazungumzia uhamasishaji, uandikishaji, lakini pia labda ukaguzi. Sasa ukiwa na wakurugenzi hao wako chini ya Tume ya Maendeleo ya Ushirika na wanaripoti kwa Waziri Mkuu, itakuwa rahisi kuchukua hatua wakati wote inapotakiwa kuchukua hatua kwa ajili ya masilahi ya vyama vya ushirika, masilahi ya nchi, masilahi ya wananchi wetu.
Historia inaonyesha sekta ya ushirika ilianza nchini Tanzania mwaka 1925 katika mkoa wa Kilimanjaro. Na chanzo cha sekta ya ushirika ilikuwa ni wakulima wa kahawa katika mkoa wa Kilimanjaro wakiuza mazao yao kupitia wafanyabiashara wakati ambao walikuwa ni wa Asia. Waliweza kununua mazao kutoka kwa wakulima wa mkoa wa Kilimanjaro na kuyauza nchi za nje na kujipatia fedha nyingi na kuwafanya kuwa matajiri, huku wakulima wa kahawa katika mkoa wa Kilimanjaro wakibakia kuwa ni makapuku na wamaskini wa kutupwa. Uthibitisho huu unaweza ukauona mara baada ya Tanzania bara kupata uhuru wake mwaka 1961. Maeneo mengi sana ya mijini, majumba makubwa makubwa yalikuwa yanamilikiwa na Waasia. Hii ndio sababu mwaka 1967 mara baada ya kutangaza kwa Azimio la Arusha, moja ya hatua kubwa sana ambazo Baba Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizichukua ni kuweza kutaifisha majumba pamoja na mali za matajiri wa kipindi hicho. Sababu kubwa ni moja tu, ni kwamba watu hawa hawakupata utajiri wao kihalali, hawakupata kwa jasho lao, bali walipata kwa kuwanyonya Watanzania katika maeneo mbalimbali. Moja ya watu walionyonywa ni wakulima wa kahawa katika mkoa wa Kilimanjaro. Na mara baada ya ushirika kuingia katika mkoa wa Kilimanjaro mwaka 1925, ulianza kusambaa katika maeneo kadhaa ambayo yalikuwa yanalima mazao ya biashara. Mojawapo ni eneo la kanda ya Ziwa ambayo walikuwa wanalima sana zao la pamba, lakini maeneo ya nyanda za juu kusini kwa maana ya maeneo ya mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Mbeya, na moja kati ya vyama vikubwa vya ushirika vilivyoanzishwa ni kile kilichokuwa katika mkoa wa Ruvuma kwa sasa, kwa maana ya Ngoni Matengo Cooperative Union, ambayo pia na yenyewe ilihusika na mazao mawili, tumbaku pamoja na kahawa.
Lakini chama kikuu kingine kikubwa ambacho kiliweza kushamiri sana katika kutetea wakulima, lakini vile vile kutetea maslahi ya wanaushirika, ilikuwa ni shirikisho la vyama vya ushirika la Ziwa Victoria likijulikana kama Lake Victoria Federation of Cooperatives, pamoja na chama kikuu cha ushirika katika eneo la Bukoba katika mkoa wa Kagera wa sasa. Kwa hakika sekta ya ushirika iliweza kushamiri kwa kiasi kikubwa sana na kuleta mapinduzi makubwa miongoni mwa maisha ya wakulima wadogo wadogo, lakini wakulima ambao sehemu kubwa ya maisha yao ilikuwa ni ufukara. Kupitia sekta ya ushirika, wakulima hawa waliweza kujenga shule, waliweza kujenga vituo vya afya, lakini pia waliweza kununua mali mbalimbali ambazo zilibadilisha maisha yao. Kwa taarifa yako, mwaka 1964, 63 mpaka 65, shirikisho la vyama vya ushirika la Victoria liliweza kuagiza magari 100 aina ya Scania kutoka nchi ya Sweden kwa kulipa fedha kesi, tena fedha za kigeni. Lakini kubwa zaidi, vyama hivi vya ushirika kutokana na uadilifu, umahiri, lakini kiu ya kuona kwamba Watanzania wale wanapambana na unyonyaji ambao walikuwa wanakumbana nao. Kwa hakika vyama vya ushirika hivi pamoja na sekta ya ushirika iliweza kuimarika sana na kuwa na fedha nyingi sana katika mabenki ya kipindi hicho. Na matokeo yake mwanzoni mwa miaka ya 70, ili kuona kwamba sekta ya ushirika inakuwa imara zaidi, ilibidi watengeneze chombo chao cha fedha kilichojulikana kama vile Benki ya Ushirika Tanzania. Lakini kwa kujua benki kama benki haiwezi kumnufaisha mkulima mmoja mmoja chini, ilibidi hii benki ya ushirika chini ya Shirikisho la Ushirika Tanganyika na baadaye Shirikisho la Ushirika Tanzania, ilibidi waunde shirika la maendeleo ya kilimo ambalo lilikuwa chini ya Shirikisho la Ushirika Tanzania. Shirika hili lilikuwa linamiliki vyombo vya kulimia kwa maana ya matrekta pamoja na vyombo kadhaa ambavyo vilikuwa vinaleta pembejeo kutoka nchi za nje na kuweza kuwapatia wakulima. Na shirika hili liliweza kukopesha wakulima kipindi cha kulima, liliweza kuwalimia mashamba yao kwa matrekta kwa mkopo, na wanapouza sasa mazao yao waliweza kukatwa kile kiasi ambacho walipata na faida yao iliweza kubakia pale. Lakini kutokana na maendeleo mbalimbali na mahitaji ya kisera, mwaka 1976 na vikarudishwa mwaka 1984. Lakini viliporudishwa mwaka 1984 kulikuwa na sheria ambayo ilikuwa ni dhaifu, matokeo yake vyama hivi havikuweza kufanya kazi nzuri, na ndipo rais wa awamu ya tatu hayati Benjamin Mkapa aliweza kuunda tume ya kuweza kuangalia ni kwa namna gani ambavyo sekta ya ushirika inaweza ikaimarishwa, na akaweza kumpa kazi hii Sir George Kahama ambaye yeye mwenyewe mwaka 1961 wakati Tanganyika inapata uhuru alitoka akiwa ni meneja wa chama kikuu cha ushirika cha Bukoba na kuja kuwa waziri kwenye serikali ya Tanganyika huru. Kwa hiyo mwaka 1995 mara baada ya Mheshimiwa Benjamin Mkapa kukamata madaraka, alisema ushirika lazima ufufuliwe, na akamkabidhi tume hiyo Sir George Kahama ili aweze kukaa na wataalamu na yeye mwenyewe akiwa ni mbobezi wa sekta ya ushirika aweze kuishauri serikali nini kifanyike ili sekta ya ushirika iweze tena kuimarika na kutekeleza majukumu yake katika kuona kwamba wakulima wanaweza kupambana na umaskini na kuboresha hali zao za maisha. Na moja kati ya mapendekezo makubwa kabisa ya Sir George Kahama Commission ilikuwa ni kuundwa kwa Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania TCDC, ambayo kwa sasa inaongozwa na mtendaji mkuu wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika lakini vile vile mrajisi wa vyama vya ushirika Dr. Benson Ndiege. Toka tume hii imeanza kazi hasa hasa katika serikali ya awamu ya 4 ambayo iliongozwa na Dr. Jakaya Kikwete, rais mstaafu, kumefanyika mabadiliko makubwa sana. Na moja kati ya mabadiliko makubwa hayo ni kwamba vyama vya ushirika kwa sasa haviruhusiwi kufanya matumizi nje ya bajeti ambayo inapitishwa na wanachama wa ushirika kwa mwaka na inapelekwa kwa mrajisi. Zamani moja kati ya vitu ambavyo viliweza kuharibu sana sekta ya ushirika ni kwamba vyama hivi vinakutana na wadau wote wa chama husika cha ushirika, inapitishwa bajeti ya mwaka, lakini viongozi na watendaji wanakuja wanatekeleza mambo nje ya bajeti. Matokeo yake vyama vya ushirika fedha zake ziweza kufujwa, mali zake zikaweza kuuzwa. Lakini sheria sasa hivi inasema kwamba hakuna kufanya matumizi nje ya bajeti ambayo imeamuliwa na wanaushirika na imepelekwa kwa mtendaji mkuu wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika. Lakini baraka kubwa kabisa ambayo sekta ya ushirika imeweza kuipata ni ukaribu kwa sekta hii, usimamizi wa karibu na uzalendo wa kujitoa mfano kabisa wa Mheshimiwa Simba wa Ushirika Waziri Mkuu Kassim Majaliwa.
Asante sana Profesa Bee. Mimi nataka nikurejeshe hapa katika ofisi ya mrajisi wa vyama vya ushirika, lakini pia mtendaji mkuu wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika. Umeshauri jambo ambalo ni jema kabisa na jambo ambalo ni zuri. Wewe kwanza ni nguli wa ushirika, lakini wewe na mimi tunafahamu kwamba simba wa ushirika Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ni kiongozi anayesikiliza, lakini kiongozi pia ambaye anataka aone ushirika ukiwa unasimama na kuweza kupeleka manufaa yake kwa watu wengi wa Tanzania kama ilivyokuwa miaka ya nyuma, na hata sasa ushirika, manufaa ya ushirika yameanza kuonekana. Nataka tuangalie eneo moja ndani ya hii Tume ya Maendeleo ya Ushirika. Umesema kwamba baraza la uwezeshaji ni vema likaweza kupelekwa katika Tume ya Maendeleo ya Ushirika, lakini pia tume hii ikahamia katika ofisi ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu amekuwa anashughulika na ushirika sana. Unadhani tume hii ambayo inakata cross wizara nyingi ikienda katika ofisi ya Waziri Mkuu, manufaa gani ambayo kiti cha Waziri Mkuu kitaweza kupata kwa tume ile sasa kuwa sehemu mojawapo ya vitendea kazi katika wizara, katika ofisi ya Waziri Mkuu?
Mimi kwanza nitumie fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa. Nadhani amefanya kazi kubwa sana. Kubwa sana katika kuhakikisha ushirika na shida mbalimbali zilizoko katika sekta ya ushirika zinashughulikiwa kwa wakati, hasa kwa hatua ambazo amekuwa akizichukua. Lakini na uhakika kabisa hatua hizi na hatua hizi ambazo amekuwa akizichukua zina baraka za Mheshimiwa Rais. Kwa hivi ni jambo jema pia kumshukuru Mheshimiwa Rais na kwa kumwelekeza Mheshimiwa Waziri Mkuu kuchukua hatua hizi ambazo zinarudisha heshima ya ushirika katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan wanachukua hatua nzuri, pamoja na marehemu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mungu amrehemu. Hatua ambazo amezichukua ni hatua muhimu na makini katika kuimarisha na kufufua na kuendeleza ushirika. Sasa baada ya kusema hilo, niseme kwa kuhamisha ushirika kwenda ofisi ya Waziri Mkuu unampa nguvu ya utendaji nzuri zaidi tume hii, kwa sababu iko chini ya maelekezo ya moja kwa moja ya Waziri Mkuu. Lakini pili, unazungumzia ushirika ambao kama nilivyosema, unaangukia kwenye sekta tofauti tofauti ambazo ziko chini ya wizara tofauti tofauti. Sasa ukiweka juhudi zote hizi chini ya Waziri wa Kilimo, kuna mengine ambayo pengine intervention yake haiwezi kupatikana haraka sana mpaka ifanyike consultation kati ya wizara moja na nyingine. Chukua ushirika wa uvuvi kwa mfano, wanapata changamoto wa uvuvi, inabidi mambo hayo yapitie kwanza kwa mamlaka inayohusika na uvuvi, kwa maana hiyo wizara inayosimamia uvuvi. Zungumzia mifugo, ni lazima iende kwenye wizara inayosimamia mifugo. Zungumzia madini, ina maana unazungumzia mambo hayo yashughulikiwe katika wizara ile, ndipo usimamizi sasa na uendelezaji kiushirika uweze kusimamiwa na tume kwa upande mwingine. Lakini ukipeleka kwa waziri mkuu, kwa sababu yeye anasimamia serikali nzima kwa ujumla, inakuwa jambo rahisi sana na haraka katika kuchukua hatua. Lakini pili, tumekwisha ona juhudi ambazo amekuwa akizifanya sasa. Juhudi hizi mimi ndo maana nimezipenda na nadhani tukihamisha tume hii ikawa chini yake, itakuwa rahisi zaidi katika kufanya ufuatiliaji na utendaji kwenye sekta ya ushirika. Na mimi nadhani hilo ndilo ambalo linahitajika. Likifanyika kwa mabadiliko haya ya muundo na mabadiliko ya sera na sheria, tutakuwa na sekta ambayo ni imara sana.
Vema sana Prof, tunakwenda ukingoni sasa mwa kipindi hiki. Nataka tuangalie tu, wewe ukiwa ni nguli wa sekta ya ushirika, umekuwepo toka miaka hiyo, umeona kazi ambazo zilifanywa na tume ya Sir George Kahama, mabadiliko pale mpaka ikaundwa Wizara ya Ushirika na Maendeleo ya Wizara ya Ushirika na Masoko. Tuangalie sasa katika muda ambapo hii ofisi ya Tume ya Maendeleo ya Ushirika ilipoanzishwa kutokana na sheria mpya ya ushirika 2013, kuna mabadiliko gani au manufaa gani ambayo sekta ya ushirika na taifa vimepata dhahiri kabisa kutokana na kazi inayofanywa na Tume ya Maendeleo ya Ushirika hapa Tanzania?
Kwanza tunaona mabadiliko yapo na yanaonekana.
Kuna vyama vimeanza kufufuliwa, vimeanza kufufuka. Kuna mali ambazo za vyama vya ushirika zilizopotea, zilizochukuliwa na watu ambao hawakustahili, zimeanza kurudishwa. Lakini pia tunaona uimarishaji katika uchaguzi wa bodi mbalimbali zinazosimamia. Lakini vile vile tumeona jinsi ambavyo ukaguzi unaimarika, ingawaje sio kwa kiasi kikubwa, kwa sababu bado hatujafikia 100% ya vyama kukaguliwa. Na hati nzuri kama ambavyo umesikia siku ya ushirika duniani kule Tabora, vyama vilivyopata hati safi vilikuwa vichache ukilinganisha na vyama vilivyopata hati zinazotia shaka na vile ambavyo havikuweza kukaguliwa. Kwa hiyo eneo hilo tunayo kazi kubwa sana, ukaguzi uendelee kufanyika. Lakini lingine ambalo nimeipenda na ambayo mimi nafikiri ilizungumzwa vizuri kwenye siku ya ushirika duniani ni kuanza kutoa taarifa hizi za hesabu zilizokaguliwa kuwa published, kuchapishwa ili watu wajue, wanachama waweze kuona. Na kazi hii kama nilivyosikia wamekabidhiwa Tume ya Maendeleo ya Ushirika waweze kuchapisha na waweze kuweka katika tovuti yao na pia kwenye tovuti ya vyama husika, ili sasa chama waweze kuona aibu kama chama hakikufanya vizuri, lakini pia waweze kuwajibisha wale waliokuwa kwenye madaraka kwa kufanya makosa ambayo yamewapelekea kupata hati ambayo sio nzuri. Lakini niendelee kupongeza kwa sababu ya maendeleo yanayoendelea ya kupatikana kwenye mafunzo wanayoyaendesha, lakini pia kuendelea kuhamasisha. Hatufanyi vizuri sana kama jana tulivyozungumza kwenye viwanda vya ushirika, lakini vipo ambavyo vimeanza na bado tunayo, kwangu mimi tuna kazi kubwa sana kwenye eneo hilo. Tumeona kazi sio maeneo mengi sana, lakini nafasi au fursa ziko nyingi sana katika maendeleo ya viwanda vya ushirika nchini.
Nashukuru sana. Mwisho kabisa ningependa kukurejesha nyuma kwa manufaa ya watazamaji wetu. Moja kati ya mapendekezo ya tume ya Sir George Kahama ilikuwa ni kuona kwamba vyama vya ushirika vinasamehewa madeni. Serikali itafute njia ya kuona kwamba madeni mengi ambayo yanatokana na ubadhirifu lakini pia usimamizi duni wa vyama vya ushirika imekuwa ni mzigo mkubwa sana kwa ushirika. Kwa hiyo yasamehewe. Nakumbuka moja kati ya vyama vilivyonufaika ni pamoja na Karagwe Cooperative Union na vyama kadhaa, lakini bado hili swala la madeni bado linasumbua hivi vyama. Pia jambo jingine ambalo linasumbua ni mali za vyama vya ushirika kuweza kuchukuliwa na kuingia kwenye mikono ya watu wasiostahili. Simba wa ushirika, serikali ya awamu ya 5 chini ya Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Magufuli na serikali ya awamu ya 6 sasa chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan imefanya kazi kubwa sana. Lakini hapa kwenye madeni naona kama vile bado halijakaa sawa. Wewe kama nguli wa ushirika na ambaye sauti yako ina mamlaka makubwa sana katika sekta ya ushirika, unalisemeaje hili?
Kwanza ni kweli ilikuwa moja ya mapendekezo, lakini mimi ningeitazama tofauti kidogo kwamba uchambuzi uliofanyika ulionyesha ndio kuna madeni, lakini madeni yale lazima yalisababishwa, yalitokana na hatua fulani fulani zilizochukuliwa katika vyama vya ushirika. Sasa la kwanza ni kuhakikisha madeni yale ambayo kwa kweli yalikuwa hayakwepeki, kwa mfano labda bei kuwa chini kulingana na walicholipa, kwa sababu wakati ule walikuwa wanakopa pesa wanalipa advance payment, lakini unaweza kukuta labda malipo yaliyolipwa yalikuwa makubwa kuliko kilichokuja kupatikana katika soko. Sasa madeni kama hayo ni madeni halali. Hayo mimi nadhani kwa yale ambayo yamesamehewa na serikali ni kwa sawa, naendelee kusamehewa kama kuna ambayo hayakusamehewa. Lakini kuna ambayo yamesababishwa kizembe. Sasa madeni ya namna hiyo wahusika wa serikali isaidie katika kuwajibisha wahusika, kwa sababu vyama wanaweza wakatoa nafasi ya kutambua nani kashiriki katika uwizi, katika ubadhirifu, katika upotevu, lakini jukumu la kuwahukumu hawa liko kwenye mamlaka za kisheria. Sasa serikali tusaidie kwenye eneo hilo kuhakikisha wale wote ambao wameshiriki aidha wafilisiwe. Kuna juhudi zinaendelea ambazo tunazitambua, na mimi kwenye hili kwa kweli namshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa jinsi ambavyo amekuwa akisimamia kwa karibu kuwafuatilia mmoja baada ya mwingine wote waliohusika, na unaweza kukuta sehemu kubwa ya madeni hayo ikakusanywa, ikikusanywa kiasi kingine kidogo kilichobaki pengine sasa hata ukiomba serikali inaweza ikawa na maana.
Lakini kurudisha, kulipa deni wakati waliosababisha wapo, nadhani hatua ya kwanza ingekuwa kuwachukulia hatua wale waliosababisha deni hilo.
Asante sana Prof. Neno lako la mwisho kwa watazamaji?
Mimi kwanza niseme ushirika ndio njia pekee ya kumkomboa Mtanzania, njia pekee ya kukomboa watu wanyonge, njia pekee ya kuwafanya wananchi washiriki katika kumiliki uchumi. Na ni kupitia ushirika wa aina tofauti tofauti. Watanzania wasione aibu kushiriki katika kuanzisha na kuendeleza vyama vya ushirika. Lakini la pili, washiriki katika uendeshaji kikamilifu kupitia bodi na kuajiri wataalam wenye weledi, wenye sifa na wenye maadili.
Nakushukuru sana. Cha mwisho kabisa, pale UDOM una SACCOS moja imara sana, UDOM SACCOS. Nini siri ya mafanikio ya SACCOS hii?
Niseme nilikuta ile UDOM SACCOS, na mimi nilipohamishiwa kule nilikuwa mwanachama wa Wazalendo SACCOS wakati ule, nadhani umeiona hapo. Kwa hiyo nilihamisha na wanachama wangu kutoka hapa nikaingia UDOM SACCOS. Lakini management ile wanafanya vizuri, bodi yao wanafanya vizuri. Nimekaa nao mara kadhaa na nikamwambia wasinitie aibu. Sababu sasa mimi mwalimu wao niko pale, na nashukuru kwamba wanafanya vizuri na hawajanitia aibu. Lakini siri kubwa ni wamekuwa wakipata mafunzo kutoka Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi kupitia ofisi yetu ya Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, ofisi ya Dodoma. Na pia wamekuwa wakitumia wakaguzi kukagua na kutoa taarifa, ambayo mimi nadhani ndio siri kubwa, kwa sababu kama unakaguliwa, unapata mafunzo, unatoa taarifa, bodi inafanya kazi vizuri, management wale ambao mmewaajiri wanaendesha biashara ya fedha vizuri, kwa vyovyote mtafanya vizuri. Na mimi nawapongeza sana SACCOS ya UDOM kwa kufanya vizuri na waendelee kufanya vizuri. Lakini vile vile hata SACCOS ya Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, Wazalendo SACCOS, ilipita kwenye shida na mimi nilikuwepo, lakini tulihakikisha tumeitoa kwenye ile shida na iko vizuri. Nadhani ukipata muda pitia uone wanafanya nao vizuri na wote wanastahili kupongezwa.
Asante sana Profesa Bee, kwa hakika nakushukuru sana kwa niaba ya watazamaji kwa kuweza kutenga muda wako na kuweza kutoa somo lakini na maarifa pia katika sekta ya ushirika. Wewe ni lulu katika sekta ya ushirika, lakini pia wewe ni nguli na ni mwalimu bingwa kabisa uliyebobea katika sekta ya ushirika. Mimi nakufahamu na kwa hakika nasema kwamba sauti yako ina mamlaka katika sekta ya ushirika, na naamini watazamaji wameshikia, wanaushirika pia wamesikia. Mtazamaji wa TBC1, tunafika ukingoni mwa mahojiano haya na Profesa nguli kabisa wa ushirika, lakini fedha vijijini pamoja na uchumi vijijini, ambaye pia yuko katika bodi ya usimamizi, bodi ya wakurugenzi ya Benki ya Ushirika ya Kilimanjaro, ambayo sasa serikali inafanya juhudi kubwa kabisa ya kuibadilisha kuwa Benki ya Ushirika ya Tanzania kama ilivyokuwa miaka ya 70. Kwa taarifa yako, benki ya kwanza ya ushirika ya Tanzania ilianzishwa miaka ya mwanzo ya 70 na mpaka ilipofika mara inafunga biashara kutokana na mabadiliko ya sheria ya ushirika ilikuwa na zaidi ya shilingi bilioni 2 na kiasi kikubwa pale juu yake. Lakini pia benki hii ilikuwa na kampuni tanzu au shirika tanzu la kilimo ambalo ilikuwa inatoa huduma ya mikopo kwa wakulima, kuwapa matrekta, kuwapa pembejeo, ambao na yenyewe mpaka inafunga biashara lilikuwa na zaidi ya shilingi milioni 600. Hizo milioni 600 naongelea za miaka ya 70, wakati exchange rate ya dola na shilingi za Tanzania, hapo hatujaingia kwenye vita vya Kagera mwaka 78, ilikuwa ni takriban shilingi 5 kwa dola moja ya Kimarekani. Kama itakuwa imezidi sana basi kwa shilingi 7 shilingi na dola moja ya Kimarekani. Unaweza ukafanya hesabu hapo, kama hujafeli hesabu, hebu piga hesabu hizo bilioni 2 kadhaa kwa dola ilikuwa ni shilingi ngapi? Unaweza kuona kwamba ni fedha nyingi sana, lakini hiyo ndio ilikuwa nguvu ya ushirika. Lakini pia natumia fursa hii kutaka kuambia jambo moja muhimu sana katika Credit katika mataji ambayo Profesa Bey anatembea nayo ni kwamba pale alipo SACCOS za mahala pale zinakuwa imara kweli kweli. Hapa katika Chuo Kikuu cha Ushirika cha Moshi MoCU ipo Wazalendo SACCOS, ilipita katika tanuru la moto, lakini ilitoka imara kutokana na usimamizi wa aliyekuwa makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi Profesa Bey, na baadaye akawa ameenda katika Chuo Kikuu cha Dodoma, na pale kwa hakika nikikutajia mtaji ambayo SACCOS ya Dodoma ilionayo unaweza ukataka uhamie Dodoma sasa hivi na kuomba wanachama. Mtazamaji wa kipindi cha Tanzania Mpya, mzalendo namba 46,600,666,999, Lugenzi Kabale, kwa sasa nasema kwa heri.